Karibuni ilianzishwa operesheni kubwa ya kitaifa ambayo ililenga kupunguza matukio ya wizi wa mifugo lakini pia na usafirishaji wa mifugo nje ya nchi bila kufuata utaratibu. Kama mnavyofahamu, mpaka wetu wa Horohoro ni miongoni mwa mipaka ambayo inaweza ikatumika kupeleka mifugo hiyo nje ya nchi, hususan nchi jirani ya Kenya. Lakini pia bahari yetu inaweza ikatumiwa pia kuvusha mifugo hiyo kupeleka Tanzania visiwani, lakini pia Komoro, Ushelisheli na hata Madagascar. Kufuatia operesheni hiyo kali na kabambe, huku kwetu kulikuwa na watuhumiwa waliokuwa eneo la Vuga Mafoloni kule wilaya ya Mkinga, walikuwa watuhumiwa watatu. Katikati ya hao watuhumiwa wawili tayari wameshakamatwa na tayari wameshaunganishwa na wenzao kule Arusha ili kuendelea na taratibu nyingine za kiuchunguzi ili na hatimaye waweze kufikishwa mahakamani. Kuna kikosi maalum kinachoendesha zoezi hili kikishirikiana na wapiganaji wetu ambao wako kwenye maeneo yetu. Lakini pia ukizingatia kwamba mkoa wetu ni kati ya mikoa yenye wafugaji wengi, tuna ranchi kubwa za wafugaji wa jumla, lakini pia tuna wafugaji mmoja mmoja, kwa maana ya hizi jamii ya wafugaji, kwa maana ya Wamang'ati, Wamasai, Wasukuma na wenyeji ambao ni wakazi wa mkoa wa Tanga, hususan wilaya za Handeni, Korogwe na Kilindi. Niwasihi wale wote wanaojihusisha na kadhia hii waache mara moja, kwa sababu wanatakiwa wajue kwamba mkono wa sheria hautawaacha salama. Serikali iko makini kuhakikisha kwamba zoezi hili linakoma. Pale mpakani Horohoro, kwa miaka mingi mifugo ilikuwa haivuki kwa kufuata taratibu. Matokeo yake mifugo ikifika mpakani inapitishwa vichochoroni na kwenda kwenye soko lililo nchi jirani ya Kenya, hali ambayo ilifanya wafugaji wetu kuuza mifugo kwa hasara na wengine kupoteza mifugo wakati ikiwa inavuka nchi kwenda nchi jirani. Lakini ikabainika kwamba wapokeaji wa mifugo hii wengi walikuwa pale mpakani na wengine wakiwa na madaraka kwenye maeneo wanayoishi. Sasa ukiendekeza hili hautabaki salama, jiandae kukutana na mkono wa sheria. Kwa wale ambao hawajaanza au walikuwa wanafikiria kuanza, ni vizuri wakaacha.